Anaitwa Winnie Madikizela Mandela. Alizaliwa tarehe 26 Septemba mwaka wa 1936. Alifariki tarehe 2 Aprili mwaka wa 2018. Vile vile anafahamika kama Nomzamo Winifrida Zanyiwe Madikizela. Alikuwa ni mwanasiasa wa Afrika ya Kusini. Alijulikana kimataifa kama mpinzani wa siasa ya ubaguzi wa rangi na mke wa Nelson Mandela. Baada ya mwisho wa ubaguzi wa rangi, alichukua nafasi za uongozi serikalini na katika chama cha ANC, lakini alipaswa kujiuzulu baada ya mashtaka dhidi yake kupatikana. Alikuwa maarufu kama mpiganaji wa haki wa watu weusi wa nchi yake. Wafuasi wake walimuita mama wa taifa, lakini pia alihusishwa pia katika mauaji wakati wa mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi, hususani baada ya kukumbana na mashtaka mbalimbali kama vile kukiukwa kwa haki za binadamu, kama kumtesa na hatimaye kumua mtoto wa miaka 14 Stompie Moeketsi mwaka wa 1989. Baadaye alihusishwa na udanganyifu na wizi. Kwa hiyo kumbukumbu yake ni ya mchanganyiko kama vile shujaa wa kupigania uhuru na mtu mwenye kasoro nyingi. Miaka ya awali ya elimu yake. Jina lake la asili ni la Kishosa, akifahamika kama Nomzamo, linalomaanisha anayejaribu. Alizaliwa katika kijiji cha Mbongweni, sehemu ya Bizana, katika mkoa wa Pondo ambao sasa ni mkoa Eastern Cape huko Afrika ya Kusini. Baadaye alipokea ajira na kuishi katika sehemu mbalimbali kama vile Bantustan ya Transkei, Banzana, Shaubul na Johannesburg. Alikuwa ni mtoto wa nne katika familia yao ya watoto 8, waliokuwa 7 wa kike na mmoja wa kiume. Wazazi wake Columbus na Gertruda walikuwa ni walimu. Mama yake aliaga dunia wakati Winnie akiwa na miaka 8 na watoto waligawiwa kati ya ndugu wa wazazi. Winnie ama Nomzamo alisoma elimu ya sekondari huko Bizana, akaendelea kusoma ustawi wa jamii mjini Johannesburg alipopewa stashahada yake mwaka wa 1956. Akapata ajira katika huduma za jamii. Miaka ya baadaye aliongeza stashahada ya awali BA katika somo la mahusiano ya kimataifa kwenye chuo kikuu cha Witwatersrand. Ndoa na familia. Alipofanya kazi ya huduma za jamii alikutana na mwanasheria na mwanaharakati wa kibaguzi wa rangi Nelson Mandela. Ilikuwa ni mnamo mwaka wa 1957. Walifunga ndoa mwaka wa 1958 na kujaliwa kupata binti wawili, Zenani aliyezaliwa mwaka wa 1959 na mwingine akifahamika kama Zindzi aliyezaliwa mwaka wa 1960. Mume wake alikamatwa na serikali ya kibaguzi ama serikali ya kikaburu mwaka wa 1962. Akaendelea kukaa gerezani hadi 1990. Katika muda huu mrefu Winnie Mandela alijihusisha zaidi na zaidi na upinzani wa siasa ubaguzi wa rangi. Wakati mumewe alitoka gerezani, ndoa ilikuwa matatani. Walitengana rasmi mwaka wa 1992 hadi kumaliza taraka kisheria mwaka wa 1996. Upinzani dhidi ya sera kibaguzi ya rangi. Aliibuka kama mpinzani muhimu wa siasa ubaguzi wa rangi iliyoweka mamlaka yote katika mikono ya watu weupe nchini Afrika ya Kusini. Kwa jitihada zake hizo, aliwekwa mara kwa mara gerezani au alizuiliwa mwendo huru nje ya mji au mtaa fulani, akipaswa kukaa kwa miaka kadhaa Brandfort katika eneo la Orange Free State. Mara chache tu aliruhusiwa kumtembelea mumewe katika gereza la Robben Island. Katika miaka ya 1980 na miaka ya 1990 alivuta hisia za taifa na mataifa kwa ujumla. Alikuwa akifanyiwa mahojiano na waandishi wa habari wa kitaifa na kimataifa. Chama cha ANC kilichokuwa maarufu ndani ya Afrika Kusini kilimtumia kama uso upinzani dhidi ya ubaguzi wa rangi mbele ya umma wa kimataifa. Winnie Mandela heshima yake ilishuka kutokana na kile ambacho wengi wanaamini kuwa kiu ya damu. Mfano halisi ni hotuba yake aliyoitoa katika eneo la Munsieville katika siku ya tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka wa 1985, ambapo alikubali na kuaisha adhabu ya kuua watu kwa kuwavalisha matairi na kuweka mafuta ya petroli na kisha kuwasha moto. Hiyo ilikuwa ni katika harakati za kumaliza na kutokomeza mfumo wa ubaguzi wa rangi. Alisema kuwa kutumia viberiti vyetu na cheni zetu tutabadilisha nchi yetu. Yote kwa yote, Winnie Mandela atakumbukwa zaidi Afrika Kusini kwa mambo mengi ambayo aliwafanyia. Hii ni HMG Africa na huyu ni mwanamke wa nguvu kutokea huko nchini Afrika ya Kusini. Back to Winnie Mandela Movement.